2023 mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Hamisa Mobetto, na nahisi ni mwaka ambao Hamisa haji kusahau kabisa katika maisha yake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Hamisa amevifanya, na vitu hivi ni kuhusiana na maendeleo yake binafsi. Unajua Hamisa mwaka jana inasemekana kwamba amenunua viwanja mbalimbali kwa ajili ya kujenga, lakini pia sasa hivi Hamisa inasemekana kwamba anajenga nyumba kali kabisa, lakini pia huyu huyu Hamisa amepewa zawadi mbalimbali na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Kevin. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo inasemekana kwamba vimetokea hapa katikati kati ya Hamisa pamoja na Kevin, na Watanzania pia wameona hivyo, kwa sababu Hamisa na Kevin ukaribu wao ulipungua ghafla kabisa, kwa sababu Kevin alikuja Tanzania mwezi wa 9 hivi au mwezi wa 8 mwaka jana, na alipokuja Tanzania hapa Hamisa alikuwa karibu sana na Kevin na issue kama hizo, lakini ghafla baada tu ya Kevin kurudi China kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea hapo kati, na watu wengi wakahisi labda pengine Kevin pamoja na Hamisa Mobetto wameachana, kwa sababu Kevin aliacha kabisa ku comment kwa Hamisa, lakini pia Hamisa aliacha kabisa kumposti Kevin na vitu kama hivyo, na hivyo watu wengi wakaanza kumlalamikia Hamisa kwamba yule mwanaume alikuwa anampenda sana, lakini ndo hivyo Hamisa inaonekana mambo mengi, na watu wengi walikuwa wanamuita Hamisa mambo mengi kwa sababu ukiingia kwenye Snapchat ya Hamisa utakutana na picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo anawaposti wanaume wengine, anawakisi na vitu kama hivyo. Sasa Kevin vile vitu inakuwa hapendi, ndio maana labda pengine kulikuwa kuna ugomvi hapo kati ya Kevin pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini kuna dharau ambayo Hamisa ameifanya, na watu wengi wanasema Hamisa acha dharau, kwa sababu huyu mwanaume amekusaidia vitu vingi sana. Kwanza kabisa amekununulia magari mawili ya thamani kabisa, lakini pia ni mwanaume ambaye amejitolea kukupenda licha ya kuwa na watoto tayari wawili, lakini anakupenda hivyo hivyo. Unajua Hamisa sasa hivi na mtoto na Majizo, lakini pia na mtoto na Diamond Platnumz, hivyo ana watoto wawili, na inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume kukubali mwanamke ambaye tayari amejifungua au mwanamke ambaye tayari ana watoto. Lakini Kevin alikuwa ana shida kabisa na amekubali vizuri kabisa, na moja kwa moja kuna kitu ambacho Kevin amekifanya kwa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ni kama amemuoneshea dharau kubwa sana Kevin. Kuna hii hapa picha ambayo Hamisa ameiposti kupitia Instagram, na amesema mtu yeyote ambaye atafanikiwa kunipata basi huyo mtu ajihesabie kwamba ni mtu mwenye bahati sana. Na pale chini tunaona Kevin amecomment vizuri kabisa, lakini cha kushangaza zaidi Kevin ameandika my queen, lakini hiyo posti ina siku kama 5 hadi sasa hivi, na Hamisa hajafanya chochote, hajajibu chochote. Na pale chini watu wengi wanajiuliza kwa nini Hamisa ameshaanza kumuonesha dharau Kevin kwamba ana comment na vitu kama hivyo, lakini Hamisa ajibu kabisa. Lakini zamani unajua ilikuwa si jambo la kawaida kuona Hamisa hajajibu comment ya mpenzi wake, na unajua hili jambo ni dharau kubwa sana ambayo Hamisa amemuonesha Kevin, na watu wengi wanasema Hamisa itabidi ujue kwamba huyu kijana ndiye ambaye anakuweka mjini, hivyo ingekuwa ni jambo la busara sana kuona kwamba unamjibu pale na mambo yanakuwa fresh zaidi. Basi hapo chini utaniandikia comment yako kuhusiana na hii dharau ambayo Hamisa amemfanyia mpenzi wake, ambaye mpenzi wake huyu huyu alikuwa ameshaahidi kwamba hivi karibuni anaweza kuja Tanzania hapa na waweza kufunga ndoa, kwa sababu kipindi ambacho amekuja Tanzania hapa Kevin alibahatika kuonana na mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Kulikuwa kuna taratibu za hapa na pale tayari alizifanya, hivyo next time Kevin alipanga kwamba akija waweze kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo Hamisa inaonekana bado ujana mwingi, na ndio hivyo ameshaanza kuonesha dharau kwa Kevin. Unamshauri nini Hamisa? Hapo chini andika. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.